Ikibakia chini ya miezi 12 ili kipenga cha uchaguzi mkuu kupulizwa, jamii na vyama mbalimbali vya kisiasa vinazidi kupanga mikakati ya kuboresha nafasi zao za kushika hatamu za uongozi. Jamii ya Abaluhya kwa miaka mingi ikitajwa kukosa umoja kisiasa na hivyo kupunguza nafasi za mmoja wao kushinda medali ya thamani zaidi kisiasa humu nchini, ile ya urais. Lakini viongozi kadhaa kutoka jamii hiyo wameanza kampeni ya kuhubiri umoja, wakionekana kumpendekeza Musalia Mudavadi kuzidisha mazungumzo na muungano wa CORD kutafuta uungwaji mkono kwa kinyang'anyiro cha urais. Kwa muda sasa, dhana imekuwa kwamba Odinga na Mudavadi wananuia kuungana kisiasa, huku kamati maalum ya muungano wa CORD ikieleza uwezekano wa Mudavadi kuwania urais chini ya CORD, naye Kalonzo Musyoka wa Wiper akiwa kinara mwenza, huku Odinga akisalia kama mshauri. Mudavadi akieleza kuwa wakati umefika wa umoja wa jamii ya Abaluhya kuchukua usukani.
Kama ni Mluhya tutakuwa na yeye pamoja. Mimi ule nitakuwa na yeye ni Bwana Musalia Wycliffe Musalia Mudavadi. Hao wengine wanaweza kungojea.
Mtu asiseme Waluhya hawezi kupika pamoja, sijui Waluhya tuko enemies na nini na nini. Wewe usiseme hivyo. Ha? Sisi tutapiga kura hii, uwe na pesa na ukose pesa.
Lakini seneta wa Bungoma Moses Wetangula hakuhudhuria mkutano huo, badala yake akijishughulisha na shughuli ya mazishi huko Bungoma. Wadadisi wa kisiasa wakieleza hatua yake inatokana na ukweli kwamba kuhudhuria kwake kungehujumu juhudi zake za kusaka urais.
Katika mrengo wa CORD tuko presidential candidate watatu, Raila, Kalonzo na Weta. Na mimi na hakika hiyo bahati itaniangukia mimi, na ninamuomba Bwana Musalia Mudavadi ndugu yangu aingie kwa CORD, asimame nyuma yangu ili nguvu yetu iongezeke.
Majuma na miezi ijayo itafafanua msimamo wa jamii pana ya Abaluhya, wakati ambapo chama kipya cha Jubilee kinajizatiti kupata uungwaji mkono katika eneo la Magharibi, huku gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka akiongoza kampeni hiyo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.